Wewe na vitu vyote ulivyo navyo, hata gari uendeshe, chochote ulicho nacho kinatokana na mchanga. Na kwa hivyo Mungu akibariki mchanga utafanikiwa. Shetani akilaani mchanga, mambo yako yanaharibika. Na ndio unaona wachawi wanachotanga mchanga mahali umekanyanga, maana wewe ni mchanga. Na kwa hivyo katika maisha ni lazima uelewe ya kwamba we need a healing. Tunahitaji uponyaji. Na kwa hivyo ni lazima tuelewe haya. So tutakuwa tunaenda kwa undani sana katika hayo mambo, lakini leo hii nataka tuangalie kuharibu laana, the destroying the inward curse. Laana ile ambayo inatoka ndani yako. Tunaanza hapo, kwa sababu hata tukiharibu laana za wachawi, tuharibu laana za waganga, tuharibu laana za wazazi ambao wanakuzungumzia, lakini wewe kuna kitu kinafanya kazi ndani yako, hicho kitakukula. Ni kama mtu ambao ako na ugonjwa ambao inamkula, hata ukimpatia, ukimpenda haji, kama ule ugonjwa uko ndani yake haujashughulikiwa, huyo mtu hawezi akaishi, atakufa. Hata kama unampenda, hata kama ako na pesa, lakini ule ugonjwa uko ndani ukiisha, yeye anaweza akajitafutia pesa yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Proverbs chapter 4. Proverbs chapter 4 verses 23. Proverbs chapter 4 verses 23. Biblia inasema, linda moyo wako kuliko vyote ulivyo navyo, maana moyo wako kunatoka maisha. Your life is in your heart. If your heart has a problem, your life will have problems. So when we talk of curses, curses are not only external pronouncements. Many are internalized realities. An inward curse is a negative spiritual program planted in the heart, often through trauma, repeated failure, rejection, fear, words spoken over us, or conclusions we speak over ourselves. Unaona, tunapokuwa tukisema inward curse ama laana inayokukula kutoka ndani, lazima uelewe ya kwamba laana zote sio zile zinatokana na watu kutoka nje. Kuna laana zingine zinatukula kutoka ndani. Unapata ya kwamba maybe through trauma ama repeated failure, kuna watu wamekuwa na mashida, na ile shida ambayo umekuwa nayo ukarudi ikafanyika kuwa kizingiti katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kuna watu wameweka biashara kwa mfano, na alipofail katika ile biashara, kutoka mahali pale akaona yeye hawezi kufanya biashara. Unapoanza biashara imeanguka, umeolewa na ukaona baadaye ukatupwa, ama ukaoa na mke akatoroka. Sasa vitu kama hizo wakati mwingine zinaweza zikaacha kidonda katika mioyo yetu, na hiyo kidonda usipokubali kipone ili uweze kuanza mwanzo mpya katika maisha, kile kidonda kinaweza kikasababisha usiweze kufaulu katika lile eneo la maisha ambao ulianguka. Unajua, katika maisha huwa tunaambiwa masomo sio yale ya shule tu, kuna masomo ya kila siku. Wakati wote ambapo umefeli katika jambo, huwa linakuacha umesoma somo fulani. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu badala ya kusoma somo hilo, jambo ambao wamefeli linaacha kidonda katika mioyo yao, na kutoka hapo ana conclude ya kwamba hilo jambo sitajaribu tena. That is why leo utakutana na wanawake Wanasema mimi siwezi olewa. Lakini pale mwanzo alikuwa very positive. Lakini alipoolewa na mwanaume wa kwanza na wakawa na maissues, baadaye wakawa hawawezi kusikizana, baadaye wakaachana. Ule mwanamke ana conclude ya kwamba wanaume wote ni wabaya, ila hali si ukweli. Kuna wanaume pia wako hivyo. Baada ya kuwa umepitia experience fulani na mwanamke ama wanawake, baadaye mtu huyo akaconclude ya kwamba wanawake ni wabaya, na kutoka hapo sasa huyo mtu akakuwa very very negative, na kutoka hapo inaweza ikaspill ikatoka kwako ikaingia mpaka kwa watoto wako, ikaingia kwa marafiki. That is why wanaambia watu ya kwamba ukitaka kufaulu ni lazima uangalie marafiki zako ni kina nani. Baada ukiwa na rafiki ambaye ako na vidonda zenye bado hazijapona, anaweza akaleta ule ugonjwa kupitia maneno na matendo anaotenda katika in a day to daily life, na baadaye ukajipata ya kwamba your belief system imekuwa doctored ama imebadilishwa na yule mtu ambaye unasikiza. Maana yule aliye na moyo wako, the one that you listen every time can influence you either positively or negative. Na katika hii maisha nataka nikuambie, hakuna rafiki anakuacha vile alikupata. Either atakufanya ukuwe bora ama atakufanya ukuwe mbaya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo marafiki wala unasikiza kila siku kuhusu biashara, kuhusu ndoa, kuhusu mambo yale muhimu katika maisha, anaweza akasababisha maisha yako yakawa bora ama yakaharibika. Hii wanaambia watu wote, wewe ukiwa ni mwanafunzi, angalia unatembeanga na nani, unaongeanga na nani. Na mara nyingi wanaambia watu ya kwamba unastahili ujizunguke na watu waliye bora kuliko wewe, na sio wale watu wako na vidonda zile uko nazo. Kwa sababu wale wako na kidonda ile uko nayo watafanya nini? Watakucomfort, watakwambia hiyo ni kawaida, sasa hata mimi niko hivyo. Sasa huyo mtu hata kuchallenge, lakini yule mtu ako bora kukuliko atakuchallenge. Sema amen. Unajua, wakati nilianza kutengeneza hii product yangu, nilikuwa nimeisoma soma, nikaisoma soma. Mimi sikuwa na mtu amenisomesha. Nikasoma kwa internet, nikasoma kwa YouTube, baadaye nikaanza, nikaenda nikajaribu. Ya kwanza haikutoka vile nilitaka. Na nilipokuwa nikiuza, nikakutana na customer mmoja ambaye halielewa jinsi ya kuitengeneza vile inafaa. Akaniambia hii siwezi nunua. Kwa nini? Sikukasirika. Nikamsikiza. Baadaye akakuja akanishika mkono. Nikamwambia na siuje unionyeshe. Nikamfungulia mlango, akanionyesha. Kutoka hapo mpaka leo sijakuwa pale nilipokuwa. Watu wakapenda bidhaa yangu. Saa hii napigiwa simu, watu wanaitisha. Bwana asifiwe. Lakini sasa ningesema sasa wewe unaniambia nini? Mimi naelewa kwa sababu nimeisoma kwa internet. Sasa kichwa yangu ni mbaya. Wakati wote ukichallengewa na mtu kuwe mbora, usikuwe kichwa ngumu. Sema amen. Sema amen. Lakini wengi wanasema, sasa wewe unaniambia nini? Mimi kitu najua. Mimi nimsikiza. Na nikamwambia kwa nini nakusikiza? Nakusikiza kwa sababu wewe mwenye huwezi nunua leo, nikiitengeneza vizuri kesho utainunua. Sema amen. Na ni kweli, hata sasa huyo mwenye alinionyesha saa hii analeta customer. What are you talking? Yeye analeta. Yes. Kuna siku moja nimekuwa hapo kwa ofisi, akawa amenipigia simu na simu nimeacha kwa ofisi nyingine, niko hapo.
Akanipigia simu akaona sichukui, akajitoa kule alijitoa mpaka akakuja kuchukua. Kwa sababu kuna mtu anaitisha, amemwambia kuna kitu kizuri ya aina hii. Sema amen. So kuna watu wengine na wao ukijaribu kwa sababu ya vidonda yao ya zamani hawawezi rekebika. Wanakuanga mang'aa. So jizunguke na watu ambao wanakuchallenge. Na ukiona mtu mwenye hata buy idea yako, jaribu kutaka kujua why. Yes. Sema amen. So Biblia imesema Proverbs chapter 4 verses 23. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. Out of your heart there spring the issues of life. Your life cannot be different from the condition of your heart. If your heart is wrong, mambo yote hayata fall into line. Mambo yote yataenda vibaya. Praise the Lord. So wakati wote ambapo tunaongea kuhusu hii laana, the inward curse, laana ya ndani ile inakukula kutoka ndani. Watu wengi wanaomba, watu wengi wanafunga, watu wengi wanaombewa, lakini bado wanang'ang'ana. Unapata mtu ako na near success syndrome. Unapata mtu ana problem ya fear of progress, repeated patterns of failure. Why? Because the curse is no longer outside, it has moved inside. Wakati wote ambapo utaona mchungaji anakufanyia deliverance kali na bado maisha yako yako vile vile, elewa kuna uwezekano kile kinakukula kiko ndani yako. Bwana asifiwe. Ndio unasema kikulacho kinguoni mwako. Kwa hivyo hapa naweza sema kikulacho Mkristo kiko ndani ya moyo wake. Katika ibada ya pili la Sunday nilizungumza sana na nikasema ya kwamba watu wengi kile kinawakula ni wrong, is a wrong belief system. Yaani kila moyo wako unaamini na kile kimeandikwa katika Biblia, kila unasikia kutoka kwa madhabahu hazioani, haziingiani, kwa sababu kuna kitu umefidiwa kutoka nje. Kule nje kuna mambo wamekuambia ya kinyume cha kile ambacho unaamini, na kila umesikia kutoka nje kimekushika sana na kimekataa kukuachilia. Bwana asifiwe. That is why I always emphasize, lazima ukule neno la Mungu siku baada ya siku. Mambo ya kukua hauwezi ukafika ushirika kwa njia inayofaa. Mambo ya kuwa wiki mzima hautasoma Biblia, wiki mzima hautasoma kitabu ambacho ni Christian literature, itakuwa ni shida kwako. Why? Because the growth of your spirit ama your inner man can change how you think. Bwana asifiwe. Vile unazidi kupokea neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha jinsi unavyoamini ama jinsi unavyofikiria. Neno la Mungu linakupatia mawazo ya Mungu. Neno la Mungu linakupatia jinsi ya kufanya mambo kwa njia ya kiungu. Bwana asifiwe. So out of your heart proceeds or spring the issues of life. Praise the Lord. So until the inward curse is destroyed, outward victory will be resistant. Kama hiyo laana ya ndani kwa ndani inayokukula haitavunjika, basi ushindi wa kutoka nje hauwezi ukaupata ama utazuilika. That is why Proverbs chapter 4 verse 23 inatuonyesha the heart is a spiritual gate.
Moyo wako ni lango la kiroho. Bwana asifiwe. Nasema moyo wako ni lango la kiroho, na hilo lango linaweza likaingia Mungu au likaingia shetani, ikitegemea umemruhusu nani, nani umepatia nafasi katika moyo wako. Unaona katika kitabu cha Acts of Apostles chapter 5, kuna mtu anaitwa Anania na Safira. Wakasema tunaenda kuuza shamba letu ili tulete matoleo ama tulete hiyo pesa kwa ajili ya kazi ya kanisa. Lakini walipouza mambo yao ikabadilika, ama akili ikabadilika. Biblia inasema wakasema na tufiche ingine, wakaficha. Walipofika, Anania akaambia Petero, akamwambia hii yote ndio tumeuza shamba. Petero alimuulizaje? Kwa nini umeruhusu shetani aingie moyoni mwako ili kumdanganya Roho Mtakatifu? So shetani huingia kwa moyo, Mungu huingia kwa moyo. Sema amen. Muulize mwenzako, umeruhusu nani? Au kuna umuulize, ama unaona tayari ameruhusu mtu? Ama una suspect kuna mtu ameruhusu na si mzuri. Muulize vizuri, umeruhusu nani moyoni mwako? Amesema kitu? Umesikia amesema wewe? Amesema ameruhusu nani? Praise the Lord. Mstari wa kwanza unasema, but a certain man named Ananias with Sapphira his wife sold a possession. That is Acts of Apostle chapter 5 verses 1. But a certain man named Ananias with Sapphira his wife sold a possession or some property and kept back part of the price, his wife also being privy to it, and brought a certain part and laid it at the apostles' feet. But Peter said, Ananias, why hath Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost and to keep back part of the price of the land? Hebu tusomee Kiswahili, especially mstari wa pili na mstari wa tatu.
Matendo ya Mitume 5 mstari wa 2. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Sasa unaona Biblia inasema kwa nini shetani amejaza moyo wako? Kwa nini shetani amejaza moyo wako ukazuia, ukaficha kwa kumdanganya Roho Mtakatifu wa Mungu? Na hapo ndipo nasema ya kwamba, na mimi nataka nikwambie ukweli, Wakristo hawahangaiki kwa sababu hakuna nguvu ya Mungu ya kuwasaidia. Wanahangaika number one kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Bwana asifiwe. Kama mtu anaenda kwa uganga, anachukua mti kamuti na anajua itafanya kazi na kweli inamvutia customer, Mungu wako ni mkubwa kuliko mganga na mchawi. Sema amen. Lakini sasa kwa sababu ya ugumu wa moyo, kwa sababu umekataa kubadilika moyo, moyo wako tumesema ni lango la kiroho. Na kwa sababu ni lango la kiroho, linaweza likaingia Mungu, linaweza likaingia shetani. Na Mungu akiingia katika maisha yako, utafanya vizuri. Shetani akiingia ndani ya moyo wako, utafanya vibaya. Ndio unaona mtu ameokoka, ako ndani ya kanisa, lakini bado ni msherati, kwa sababu roho yake Ameiruhusu shetani. Ukiruhusu Mungu utaishi katika utakatifu na utaua. Sema amen. Sema amen. Unaona mtu ameokoka lakini ni matusi, ni mwizi. Anaweza akaimba kwaya, anaweza akaimba praise, anaweza akawa hata mhubiri, lakini huyu mtu ameruhusu shetani. Yes, physically anasema napenda Mungu, lakini roho inafanya mabaya. Biblia inasema ndani ya moyo wako kunatoka the issues of life. Hebu tusomee tena Proverbs chapter 4 verses 23. Nataka uelewe hii. Sitaki kuweka haraka because I want to help you.
Proverbs chapter 4
Verses 23.
verse 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima.
Linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndani yake ndiko hutoka chemichemi za uzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa, the heart is not just emotional. It is a spiritual control center. It stores beliefs. It houses expectations. It determines responses to opportunity. Whatever controls the heart controls your future. Moyo wako ndio unakusababisha uamini kila unaamini. Moyo wako ndio unafanya unakuwa na matumaini. Moyo wako ukikosa matumaini, mwili wako hautakuwa na matumaini. Bwana asifiwe. Ukiona yule mtu anasema ya kwamba mimi sioni dalili ya kufaulu, shida ni moyo. Moyo yuko na shida. Moyo yuko na kasoro. Mimi huwa ninaamini katika vitu vyote ambavyo utaona mwanadamu ameshindwa nazo, ilianza katika moyo. Na moyo wako ukifaulu, ukifaulu, ukifaulu tu, moyo wako ukifaulu, nakwambia mwili utafaulu. Hakuna kitu kingine. Praise the Lord. So lazima moyo wako ujaze neno la matumaini, na ni neno la Mungu. Sema amen. Usingojee mtu mwingine akupatie matumaini. Watu wa kutupatia matumaini ni wachache. Watu wenye wanakupatia matumaini ni wachache. Watu wanayekuona vile wanastahili kukuona ama vile ulivyo ni wachache. Wengi wanakuona tofauti. Wengine wanakuangalia vile unatembea, wanakuona kitu kingine. Lakini wewe sio hicho wanakuona. You are different. You are who God says you are. Praise the Lord. So your beliefs zinaanza katika moyo. And that is why Biblia inasema ulinde moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Hebu tuende kwenye kitabu cha Luka 6 na mstari wa 45. Luka 6 mlango ni wa 45. Biblia inasema, a good man out of the good treasure of his heart bringeth forth that which is good, and an evil man out of the evil treasure of his heart bringeth forth that which is evil. For out of the abundance of the heart his mouth speaks.
Luka Mtakatifu 6:45. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu.
Unasikia moyo, kuna moyo uko na hazina nzuri na kuna moyo uko na hazina mbaya. Bwana asifiwe. Moyo ulio na hazina nzuri unatoa vitu vizuri, na moyo ulio na hazina mbaya ya moyo unatoa kitu kibaya. Aha.
Kwa kuwa mtu Kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake.
Kwa kuwa kinywa chake unena yale ya ujazao moyo wake. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtu ambaye unasemanga siku zote mimi sina kitu, mimi naona nitakufa maskini, mimi sijui nini, siwezi kuishi bila hiki. Sasa unaona kama leo kuna watu wameamini hawawezi kuishi bila kuvuta bangi. Na kuna mtu anasema nisipovuta siwezi fanya kazi. Umesikia watu wa aina hiyo? Nisipokunywa pombe siwezi fanya, hata siwezi fikiria kichwa yake. Lakini originally hakuna mtoto, hakuna mtu alizaliwa akivuta. Hakuna mtu alizaliwa akiwa mlevi ama akanyonyeshwa pombe. Hapana, sote tumekuwa, lakini ni tabia zile tunaita acquired behavior. Ni vitu tumeacquire kupitia friends. Praise the Lord. So ni lazima moyo wako urudishe factory setting. Bwana asifiwe. Na factory setting ni neno la Mungu. So Biblia inasema ya kwamba out of the abundance of the heart his mouth will speak. Mimi nakuombea hata mtu aliye tajiri kwa moyo, ukikutana na yeye ukimkopa hatasema yaki nimeona vibaya, oh, uchumi imeharibika, hakuna pesa. Hapana, anasemanga kwa sasa siwezi kukusaidia kwa fedha, lakini tuamini Mungu ya kwamba mambo yatakuwa mazuri. Praise the Lord. Praise the Lord. Lakini wengine anakuachanga bila, unaona huyo mtu bila amekueleza, oh, uchumi imeharibika, ni kungumu kabisa, hata hakuna pesa, na unashindwa. Na kwa barabara magari ziweka jamu. Wewe uliwahi ona mtu amekosa kuzikwa sijui hakuna pesa? Pesa watu wanatumia mahali wanaona kuna lazima. Sasa tafuta watu, tafuta jinsi ya kuzipokea. Sema amen. Sema amen. Hey, ni nani hiyo simu? Ina shida. Sorry. Izime kiasi basi. Dakika kidogo tu. Thank you. So unaona kuna watu ambao unapata ya kwamba moyo wako ukijaa poverty. Unajua Biblia inasema na aliye masikini aseme mimi ni tajiri, na aliye mgonjwa na aseme nimepona. Moyo wako ukiwa unajua utapona, huwezi kukufa. Sema amen. Na utapona, utapona. Moyo wako ukikujua ya kwamba I cannot be poor, huwezi kukua maskini. Na ukianza hiyo confession katika akili yako, katika moyo wako, katika kinywa chako, nataka nikwambie Mungu atakupatia creative ideas. Mungu atakupatia idea yenye Yesu zuilika. Sema amen. Sema amen. Sema moyo wangu utabadilika. Sema moyo wangu utabadilika. Ndio Daudi anasema nimeweka neno lako ndani ya moyo wangu ili nisije nikakukosea. Moyo wako ujaze neno la Mungu. Sema amen. An inward curse is a wrong belief system ruling the heart. Yaani tunaposema laana ya kutoka na ndani ni imani ya kinyume inayotawala moyo wako ama inayojaza moyo wako. So ukiwa na imani ya kinyume ya kwamba wewe unaona kwenu vile umaskini ilikuwa, unaona hapo hapawezi ingia gari, na kuambia jinsi aonavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Sema amen. Praise the Lord. So inward curses flow into life outcomes. Out of it spring the issues of life, your finances, marriage, ministry, health, and destiny flow from the heart. A cursed heart produces cursed outcomes. Na mimi nawaombea hata wale ambao ni wanafunzi, hata kwa kile ushikangi, enda ukisema nitashika katika jina la Yesu.
Yes. Jaza moyo wako na matumaini. Unajua, nakumbuka tukifanya mtihani wakati fulani university. Na nikawa kusema ukweli nimekuwa busy. Tumekuwa na crusades, tumekuwa na mikutano ya nje, a lot of engagements. Sasa wakati tunaenda kufanya mtihani, Apostle Musili akanipigia simu, akaniambia nataka uje uhubiri. Sasa saa hiyo nilikuwa nimesema hata nimezima internet, nikasema juu tunaenda kufanya mtihani kesho, nitasoma kabisa kwa sababu saa 2 nafaa kufanya unit 3. Hey. Sasa wakati niko hapo nikiendelea, akanipigia simu. Nikahubiri hiyo Friday mchana na nihubiri usiku kwa kesha. We, na asubuhi ni mtihani. Sasa hata nikasema, sasa mimi nikasema ile nimesoma inatosha. Kwanza sasa unahubiri mchana, uhubiri kesha, alafu saa 2 unafaa kuwa wapi? Unafaa kuwa kwa mtihani. So nikaenda na nikaamini kesho itakuwa sawa. Kila nilikuwa nimesoma nitaenda na hiyo. Na ile nilikuwa nimeandika, kuna kitu kinaitwa practicum ambao unafaa kuwa umeandika kabisa kila umeelewa katika ile somo, na ujue hiyo ni 30% kwa hiyo mtihani. Sasa nikaenda nayo. Hata hiyo vitabu nikaziacha hapa. Nikaenda nikapiga mchana, nikapiga usiku kesha, nikatoka asubuhi, nikaingia hapa kwa ofisi, nikalala kama 1 hour. Kuamka, hoi, kumbe ni saa 1. Roho inadunga dunga hivi, naiambia nitapita katika jina la Yesu. So nikaenda pahali nikakunywa chai, sikuenda nyumbani, nikarudi shule, nikaenda nikafanya mtihani. Wacha nikwambie, hakuna moja nilianguka. Bwana asifiwe. Roho ya wasiwasi, wakati ambapo unakuwa na roho ya wasiwasi, out of 21 units, hakuna moja nilipata chini ya C plus. Na niko na certificate yangu hapa. Bwana asifiwe. Na nika graduate. Kwa hivyo zile za A, B ziko out of 21. Mimi huwa ninaamini ya kwamba moyo wako unachangia sana. Hata kama wewe uko na biashara, wateja wako wakikuona vile ulivyo na matumaini, wanaona mtu mwenye anajua kile anafanya. Wakati ambapo hauna matumaini, na unawaambia vile kumekauka, ni kubaya, wanaona mtu mwenye hauzi vitu mzuri na hajui kile anafanya. Unajua kuna watu wanaamini unakosa pesa kwa sababu hujui kile unafanya duniani. I'm telling you. So the moment umeanza kucomplain, oh, ni kugumu sana, hata afadhali tu hivyo umekuja, anajua next time siwezi kuja hapa tena. Wewe watu wanakukataa juu hujui kile unafanya. So Bwana asifiwe. Evans, ukitengenezea mtu gari na unalialia hapo ni kubaya. We, mtu anasema huyu anakataliwa na watu juu anaharibu magari za watu. Kwanza kwa mkosi tu mbaya iharibike hiyo yake tu. Sema si, nilijua. Nilijua ndio ana mtu. Bwana asifiwe sana. So katika maisha lazima ujifundishe kuwa very positive. Yes, hata mtu akisema ni kubaya, unamwambia Mungu anazidi kutusaidia na mambo itakuwa mazuri. Kila kitu kitalainika tu. Bwana asifiwe sana. Na watu wamelia hakuna pesa tangu zamani. Maskini hawajaanza leo wakati wa Kasongo. Maskini wamekuwa hata wakati wa Mbeberu. Bwana asifiwe. Kuna watu walikuwa maskini mpaka hata hawezi nunua blanketi amejaa chawa. Ili analalia imejaa chawa. Tangu wakati wa mbeberu. Kwa hivyo huwezi kusema ati sasa uchumi imeharibika. Uchumi ikiharibika, tumia akili, toa pesa kwa mifuko ya watu bila kuwaibia. Sema amen. Sema amen. Sema nitafaulu. Weka mikono juu, sema ninafaulu. Sema nafunja laana ya umaskini. Sema nafunja laana ya umaskini katika jina la Yesu. Yeah. You can make it. I tell you, you can make it. Na pesa, acha niwaambie, pesa ikuangi ngumu.
Tafuta kitu kitatoa pesa kwa mfuko ya watu, na watu watatoa pesa. Sema watatoa. Sema watatoa. Na wale watu wanasemaga, oh, siendi kazi leo, ni kugumu, ni kubaya, hakuna kitu. Wewe kaa nyumbani, utaniambia utakula nini? Hakuna kitu nyumbani. Pesa iko nje kwa wanaume. Pambana wanaume mpaka upate. Franco. Pambana wanaume. Sema amen. Sema amen. Unajua mara nyingi, unajua mimi natokanga. Na mimi ukipata nikiuza hii product yangu kwa watu, naielezanga unafikiri sio hiyo. Hata jana kuna mtu imeeleza akakula akasema, si ni mambuyu? Nikamwambia usiite mambuyu, iite immune booster. So kuna watu wakiniona tu hivi wanaanza kucheka, amekuja tena. Na wananunua. Don't call it mambuyu. Unawaambia nimekuletea matunda moja kali sana. Kwa sababu unaona anaangalia anasema si ni mambuyu. Unamwambia najua unaita mambuyu. Najua unaita mambuyu. Hii sio mambuyu hiyo unajua. This one is different. Na mimi kuna watu wamenunua wanasema vile tu umeeleza, mimi hii vitu sikulangi lakini ninakula hii yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na si kwamba umedanganya. Nimegugu na najua faida yake yote. Sema amen. Wengine wanapita hapa akisema mabuyu, mabuyu. Wanakuangalia tu hivi kama sinema. Lakini mimi nikikuja kwako, you don't have to know me. Mimi si lazima. Na mimi nakwambia kesho na supply kesho. Kuna watu already wamesha book. Akaniambia kesho niletee hapa utapata nimeacha pesa. Kitu inaitwa packaging. You package yourself. Sema amen. Na pesa si, mimi nakwambia pesa si ngumu. Pesa. Watu wako na pesa. Usidanganywe na mtu ni January. Watu wako na, people have money. Na wako na pesa ya kutumia kwa ile kitu wanaona ina faida. Kwa hivyo lazima uonyeshe mtu faida. Wewe nikikufanyia kazi yako, faida yako itakuwa ngapi? Watu ni people are selfish. Hey. Watu. Hey. Mtu lazima ajue wewe kwa nini nikule hii kitu yako nisikule hii ya huyu. Hiyo tu. That's the difference. Kwa nini nikuja kwa biashara yako? The moment amejua tu wewe una faida kukuja kwako, atakuja. Bwana asifiwe. Sema nafunja laana ya umaskini. Sema laana ya umaskini haitanikalia katika jina la Yesu. So a fearful heart produces limited results. A rejected heart produces broken relationships. Huwa naambia watu ya kwamba as people, Biblia inasema in the book of Proverbs 23 verse 7, inasema as he thinks in his heart, so is he. Jinsi unapojiona katika moyo wako. Hata jana nimekutana na Mnigeria moja, naweza kukuonyesha mpaka M-Pesa. Alinilipa pesa mzuri nikiuza hiyo kitu. Nenda tu kuuzia. Nikutana naye nikamwongelesha Kiswahili akasema I don't speak English. Can you tell me the importance of taking this? Nikamweleza mpaka akaelewa. Akasema yes. Akaweka pesa kwa simu. You don't know. Hakuna barrier. There is no barrier. There is no barrier anywhere. Mimi nakwambia hakuna kizuizi popote kwa hii maisha. Kama wewe unajiamini, uamini. Unajua kuna kuamini Mungu na kuna kujiamini kwa ile kitu unafanya ya kwamba unaweza. Ni kitu kizuri. Sema amen. So ni lazima uelewe ya kwamba As he thinks in his heart, so is he. Na confidence is very important katika kila kitu. Mtu akikuangalia straight kwa macho na wewe unamwangalia hivi. Unajua the moment umeanza kuangaliwa na mtu na yeye amekuangalia na wewe uko chini, muangaliane hivi. Utaona macho yake imeshuka na ubaki umemwangalia. Hiyo ni kipimo kimoja cha confidence ya kwamba kile unafanya. Unajua mwizi ndio hapendi kuangaliwa straight. So ni lazima uelewe ya kwamba anytime, unajua hata mimi nimeshaingia kwa barabara, hata wakati mwingine gari yangu haina insurance, I tell you. Lakini hata nikikutana na polisi, confidence maze. Tunakutana hapo, ananisimamisha, nasimama. Hakuna pa kukimbia, nasimama na najieleza. Hakuna siku moja niliwahi ingia police station kwa sababu ya unamwambia just forgotten. Nimeusahau tu lakini nitashughulikia ofisa. Hivyo usianze kusema oh unajua, hapana. Enda straight, niko na makosa ninaelewa. Nikusahau tu lakini nitashughulikia. Anakuambia pita. Kuna siku moja wamenizuia kama niko na insurance yangu ime expire na license yangu ime expire. Na tukaongea. Wanakusimamisha, wanasimama. Nakuja. By the time anafika, kabla hajaongea unamsalimia. Wewe asione kama unamuogopa. Yeah, officer, hey, unafanya kazi poa. Habari ya asubuhi, ama kama ni jioni, ama kama ni mchana. Bwana asifiwe. Confidence, mtu wangu. Katika hii maisha, wewe ukiwa jinsi unavyojiona, jione ukiwa juu ya hiyo hali huko. Sema amen. Na utafaulu. Sema nitafaulu. Sema nitafaulu. Katika jina la Yesu. Sema nitafaulu. In the name of Jesus. Inward curses survive external deliverance. Yani ikiwa na kuwekelea mkono na ndani ya moyo wako unajua hauwezi ukafaulu katika maisha, mimi nakwambia hiyo deliverance haitakusaidia. Na that is why utaona ya kwamba ni watu wachache sana wamerogwa urogi. Mrogi amekutupia uchawi. Wengi shida yao ni ya kutoka ndani. That is why wataenda waombewe, wataanguka, watabingirita, watasema vitu, lakini akitoka hapo maisha yake ni ile ile. Yes. Miaka nenda miaka rudi. Kwa sababu problem yao ni ya ndani. Problem yao ni ya wapi? Yes. Na hiyo laana ya ndani ni wewe unaifunja. Unaifunja kwa kutii Mungu. Unaifunja kwa kusoma neno la Mungu na kulijaza moyo wako. Sema amen. Yes. That is how you deal with that demon. Mungu amesema nitakutajirisha. Unaangalia Mungu amesema atanitajirisha nikifanya nini? Maana kwa kila muujiza Mungu atakufanyia kuna instruction ya Mungu. Yes. Sema amen. Amesema nitakupa pesa. Na yeye akisema hatakupa pesa, si pesa hataenda kukuokotea kwa mtu, hapana. Atakupatia kibali kwa customer. Atazuia yale mapepo na magonjwa yenye anakula hiyo pesa. Na wewe amesemaje? Toa vitu zako. Yes. Na hii huduma si kitu mgeni. Si kitu mgeni kabisa. Yesu alipokuwa akitembea duniani, watu walitoa mali yao wakapeana kwa huduma ya Yesu. Sema amen. Yes. So I can't be different. Kwa sababu mjenzi wa kanisa ni Kristo. That is why unaona kanisa linaweza kuwa halina mshahara linalilipa, lakini kwa sababu ni mwito wa Mungu ninauzidi kuendelea. Sema amen. Maana Mungu unilipa. There is a way God will send men and women. Mimi ile miujiza mikubwa na pesa mingi niliwahi pata, sijawahi pata kutokana na mshirika. No. Mungu anatuma kunguru kutoka mbali. Sema amen. Sema amen. So that is why sitaangalia nguvu yenu kama washirika, nitaangalia nguvu ya Mungu aliyenipatia kazi. Kwa sababu ye is All sufficient. Sema amen. Many people are free externally but still bound internally. Watu wengi ukiwaona wakitembea wanakaa kama wako huru, lakini ndani yao wamefungwa. Ni kama ule kuku. Unajua ukizoea kufunga kuku au hata mnyama yeyote, ukizoea kumweka kamba na ka circumference kake, ako ka circumference takazunguka, ukitoa hiyo kamba utamfukuza, lakini bado atarudi pale. Hivyo ndivyo watu wengi walivyo. Wengi tumelelewa na wazazi ambao hawakutaka kujua Mungu, na kila wakati walisema hakuna pesa. Sasa ndio hiyo leo. Sasa hiyo lugha unaona watu wengine hapa kila siku, oh, sina pesa, niko mbaya, niko ngumu, mwaka nenda mwaka rudi. Sasa walisema sisi last election Uhuru alijaribu kusema chagueni baba, tukasemaje? Enda kabisa wewe mlevi. Sasa hivi wameanza kuangalia Uhuru, wanasema hoi, afadhali tungesikia. Na Ruto atatoka, bado watasema afadhali Ruto. Praise the Lord. Unajua kwa nini? Kwa sababu unajua katika maisha kila kiongozi huja na maono yake, na hayo maono yatatoa pesa mfukoni mwako. Maana Ruto hatengenezi pesa. Yes. Wewe umedai barabara, umedai shule nzuri. Yes. Unataka shule nzuri, unataka hospitali kubwa, unataka kwenda Singapore. Unataka Ruto atoe pesa wapi? Ni wewe utatoa akujengee, na ingine wanasiasa waweke kwa mfuko. Yes. Praise the Lord. So kila mwanasiasa huwa anakuja na manifesto yake, na wakati mwingi tunatakanga akuwe mbora kuliko mwenye alikuwa. Kwa hivyo pale Uhuru ametufikisha kwa taxi. Si Ruto ataongeza taxi ndio twende Singapore. So taxi ikiongezeka, si pesa yako imepungua? So inakuanga hivyo. So ni lazima sisi kama wananchi mwanzo tuache kuwa watu ambao tunadai too much. Tunadai wanasiasa sana na tuna expect too much. Ni kama saa hii MP wako hawezi kosa kuiba kwa sababu unadai too much. Hata ndio umpigie kura lazima akupatie pesa. Hiyo pesa yake kitu ya kwanza lazima arudishe. Ona, nani huyo mjinga anakuja hapa na pesa yake? We, si rahisi. Na ule mwenye hatumii pesa hapiti. Kwa sababu sisi ni wakora. Lazima tuanze kukuacha kuwa wakora. Praise the Lord. Kwanza tuko na shida ya mioyo. Maana hatupendi kuambiwa ukweli. Tunapenda kudanganywa. We want to be lied. Tuliambiwa kila mtoto atakuwa na laptop. Ni pesa ya Uhuru atanunua nayo. Pesa yako. So tax lazima iongezeke kuliko ya Kibaki. Kibaki alisema free education. Na kweli alijaribu. Uhuru akasema wacha free education, bado nitaongeza laptop kila mtoto. Pesa inatoka. So ni lazima tuelewe ya kwamba watu wa Mungu, kama wewe moyo wako haujabadilika, there will always be a problem. Unajua Yesu anasema kitu kwenye kitabu cha John chapter 8. John chapter 8, Yohana mlango wa 4 na mstari uko hapo. Mstari wa 30, mstari wa 30 actually. Utatusomea Kiswahili. Inasema, as he spake these words, many believed on him. Then said Jesus to those Jews which believed on him, if ye continue in my word, then are ye my disciples indeed, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free.
Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 30.
Huh?
Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini, wanafunzi wengi walimwamini.
Wengi walimwamini.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu,
Nyinyi mkikaa ndani ya neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Tena mtaifahamu kweli,
Tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo hiyo kweli itawaweka huru. Unaona, anasema mkiendelea katika neno langu. If ye continue in my word. So kitu kimoja ambao nimesema na nilisema hapa nikianza, nikasema inconsistency is a problem katika maisha ya watu, kwa sababu unakula kila siku, unakunywa kila siku. So in other word, mwili wako unapata lishe bora, ama wacha niseme lishe kwa sababu ya uchumi, wengine wanakula tu wanajaza tumbo, lakini mwili wako unakula kila siku, lakini roho yako haipati neno la Mungu kila siku. So what will happen? Your five senses zitakuwa very alert, ambapo your feeling, so that is touch, sense, hearing, what else? Seeing. Your five senses, huo uwezo wa kuona, kuhisi, kusikia. Sasa hiyo itakuwa inafanya kazi, na that is all utaona ya kwamba kwa sababu ya hiyo we are living for our five senses every day. Kwa hivyo imani yetu inadidimia kila siku, lakini ikiwa kila siku utakuwa na fellowship na neno la Mungu every day, at least have a bite of the word of God every day. Angalia Mungu anasema nini katika neno lake kila siku. Number 2, siku za ushirika, njoo uendelee kufanya nini? Kukua katika ushirika. Number 3, omba. Katika hali ya kuomba, roho yako inajengeka, imani yako inajengeka. Jude chapter 1 verses 20. Kizungu inasema building your most holy faith, praying in the Holy Spirit. Building your most holy faith, praying in the Holy Spirit. As you pray daily in the Spirit, as you pray daily, imani yako inaongezeka. And so it will suppress your five senses. So itamaanisha kwamba when it comes to spiritual transactions, you will not just think, you will act according to the word of God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Israel left Egypt, but Egypt did not leave their hearts. Israeli waliondoka Egypt physically, lakini Egypt, Misri, haikutoka katika mioyo yao. Numbers chapter 14 verses 2 to 4. Utaona hapo ya kwamba wana wa Israeli waliondoka Misri, lakini Misri bado ilimbaki katika mioyo yao. Na hapo ndipo walikuwa wanaambia Musa, wanaongea na Musa, wanamwambia haungetutoa kule Misri, maana kule Misri tulikula, tulikunywa, na huko bado kuna makaburi zetu. Numbers 14 verses 2 to 4 inasema, and all the children of Israel murmured against Moses and against Aaron, and the whole congregation said unto them, would God that we had died in the land of Egypt, or would God we had died in this wilderness? And wherefore hath the Lord brought us unto this land to fall by the sword, that our wives and our children should be a prey? Were it not better for us to return into Egypt? And they said one to another, let us make a captain and let us return into Egypt. Unaona hawa wana mahali Mungu amewatoa, wanaona afadhali kurudi kule. Na nimesema ya kwamba Kama moyo wako hautabadilika, basi your belief system will remain intact. Ina maana ya kwamba kuna mambo ambaye Mungu amekufungua, amekutoa kwayo, lakini bado utapata ni ngumu kuweza kukaa vile Mungu anataka. That is why utaona mtu anaokoka, Mungu amekung'oa kwa usherati, mtu anajirudisha huko. Hata saa hiyo anajirudisha na ako na bibi na watoto. Mtu ameng'olewa kwa ulevi, baada ya muda kidogo akaanza kuamini, oh, unajua hii maisha lazima uivalie kofia, kwa sababu unajua usipoivalia kofia mazee utashikwa na heart attack. Sasa unajua sasa hiyo kitu lazima uvute kidukulu. Inaitwa kidukulu. Okay. Uvute kidukulu. Sasa unajua Mungu amekutoa, lakini umeanza kucontemplate kurudi kule. Kwa maana gani? Kwa sababu roho ya dunia, wewe ulitolewa kwa imani, lakini hiyo roho ya dunia haikutoka ndani ya moyo wako. Ni lazima Mungu atusaidie. Praise the Lord. Praise the Lord. An inward curse can pull you back into bondage even after God opens the door. Yaani hiyo laana inayofanya kazi ndani kwa ndani inaweza ikakurudisha kwa kifungo hata baada ya Mungu kuwa amekutoa pale na amefungua mlango. Yes. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Sema laana. Sema kila laana inayofanya kazi ndani yangu ninaikataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. So the devil doesn't need to fight you if he can convince you. Shetani hahitaji kupigana na wewe, bora yeye anaweza akaconvince ya kwamba ukirudi mambo yatakuwa mazuri. Unajua mara nyingi advertisement ya shetani inakuanga nzuri sana. Advertisement ya shetani, ana advertise. Ushaona wangapi uliwahi kunywa pombe kabla hujaokoka? Weka mkono juu. Wewe uwe ni dada, uwe ni mwana. Thank you. Ushaona advertisement ya mbia ina advertise, unaona kama ni mbia mpya, hata wewe unasema lazima nijaribu hii. Yaani unaona vile ina advertise, unaona ule mtu vile amefurahi. Pilsner. Imara kama simba. Yaani unaangalia hivi unaona hizi haikunywa. Yaani ile mbia tu ile ilikuwa inakuangusha kwa barabara. Advertisement ya shetani inakuanga hivyo. Inakuanga ya kuvutia. So hiyo kitu lazima upigane nayo kila siku. Yes. Praise the Lord. Bwana imeipo na hii unaona vile huyo mtu amesimama imara, amekuwa very attentive, sasa anaanza kuelewa mambo. Na wewe ukikunywa unaona unakuwa kama mjinga. Sasa unashindwa na huyu bwana, hii pia ni mpya. Unaona mtu anakunywa anaanza kukojoa barabarani akionekana na kila mtu. Hata mbele ya watoto wake. Jana nimepata mtu mmoja amekunywa, amelala hivi na mgongo kama lizard hivi kwa barabara, hata hajisikii. Sasa unajua anaweza kuwa aliona advertisement ya mbia akasema acha nikakunywe hii. So shetani anakuanga hivyo. Huyo ndio anakuangalisha hivi, unaona bibi ya mtu ni kama ako na raha sana, unaona huyu ama mzee wa mtu unasema wacha nichukue huyu. Sasa ukichukua unapata kumbe huyu ni mwanaume tu wa kawaida. Kumbe ni mwanamke wa kawaida. Lakini advertisement ya shetani. Unaona mtu amevuta sigara, unaona vile amerusha hiyo moshi hivi. Hai. Hii sigara sijaivuta hii. Anasema kesho, hebu niangalie hii ni aina gani. Ukivuta unakuwa chain smoker. Meno inaharibika, tumbo inaharibika, nguvu za kiume zinaharibika. Hata vile naona tunaendelea na dunia, nitaleta njugu karanga power. Kwa sababu wanaume wamemalizwa na pombe na sigara. Sasa nawaambia njugu power, njugu karanga power. Na hiyo wanaume wataikula na kuambia.
Ameenda ajitayarishe kabisa. Sijui kama wanawake wataitaki, lakini naona wanaume ni wasome hiyo. So lazima tuelewe ya kwamba advertisement ya shetani inakuanga nzuri, lakini madhara yake ni mengi sana katika maisha ya mtu. In the day to day life, your relationship life, and even maisha yako personal inakuharibia. Praise the Lord. Sema Yesu, ninaomba msaada wako. So the land was blessed, but their hearts were cursed. They saw giants bigger than God. They called themselves grasshoppers. They rejected their own destiny. And the Bible says in the book of Numbers chapter 14 verse 28, as you have spoken in my hearing, so I will do to you. The curse was not the giants, it was their inward perception. If your perception will not change, your life will definitely remain in bondage. Kwa sababu kazi ya Mungu sio kudeal na perception. Perception ni jinsi unavyoona jambo fulani. How you perceive things. And we often express our perception through how we talk or we behave when it comes to a particular matter. So katika maisha lazima uamini Mungu that every inward curse today shall be destroyed. Sema amen. Sema every inward curse, I command you, be destroyed. Be destroyed. So wakati hiyo kitu iko ndani yako, licha ya kuwa umeombewa na umeomba na umefunga, there will be prolonged delays without understanding. Kutakuwa na kukwama kwa wakati mrefu pasipo wewe kuelewa kwa nini nakwama. There will also be rejection and neglect. Watu watakukataa na kukunyima vitu. Kwa sababu gani? Let me say, unajua katika haya maisha, the moment that demon is working in your heart na hujakubali kuing'oa kupitia neno la Mungu, maisha yako hayatabadilika. People will not be able to receive you the right way. Wengine hapa tulikataliwa sana, wazazi wetu wakatutesa, wakatutesa vilivyo. Na kwa sababu ya hiyo, wengine waliteswa kwa sababu ya imani yetu. Tumeokoka, wazazi wakatugeuka, wakaturuka, wakatulaani, wakasema sitaki kukuona hapa kwa sababu umekataa mambo yao. Sasa kwa sababu ya hiyo, na wewe ukawa na kujikataa, kidonda kiko ndani ya moyo cha kujikataa, kuona una maana. Kakitu kadogo ukifanyiwa na mtu unaka amplify beyond proportion, yani unakafanya kakubwa. Sometimes kwa wale watu umeolewa na wale watu ambao umeoa, ukiona mke wako au mume wako ako na hiyo kitu, elewa ya kwamba yani unaona kakitu kadogo kanamunguza hivi, yani anabadilika. Uelewe ya kwamba una deal na mtu mwenye ako na trauma. Trauma ni hiyo, naweza sema nini? Ni hiyo hali ya kukuwa na shock, kwa sababu yule mtu alitakiwa akulinde, ndio alikudhuru, akakudhulumu, akakukataa na akakuumiza. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo inaweza kufanya, ikiwa wewe hautakuwa careful na ukubali Mungu akusaidie, unaweza ukajipata kwamba uweze kukaa na relationship vizuri, yani uweze kukaa na ndoa vizuri, uweze kuwa hata na watu, hata customer. Hii ni kitu kinadhuru mtu mpaka hata kwa biashara. Nimeona hata mtu unaenda tu unamuongelesha kuhusu kitu, unamwambia hiyo kitu umeuza vibaya sana. And especially wanawake wengi wako na hiyo problem. Especially wakidili na wanawake wenzao. Unaona tu hiyo kitu si wewe umeuza pesa mingi sana.
Unaona anasema ah, okay, na anaenda kukaa kwa kiti. Amekasirika. Sasa unajua lazima uwe na lugha ya, kuna kitu kinaitwa psychology of customer, psychology of buyers. Yaani lazima uelewe mteja, wateja huwa wanafikiria namna gani. Praise the Lord. So jambo la kwanza, mteja ukianza kumuuzia kitu ama services zako, kitu kinakuja kwa akili yake, huyu ametengeneza pesa mingi sana kutoka kwangu. So lazima udeal na hiyo roho. Sema amen. Na una deal nayo kwa roho, ni maneno tu najua kutwist. Sema amen. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, mteja lazima ajue cheap is very expensive. Unaweza ukapelekea mtu mwenye hajui kile anafanya akakuharibia gari. Kama unatengeneza gari, unamwambia mtu anaweza kulipisha pesa kidogo, cheap is expensive. Hata unaweza kupata ile spare tu yenye anauziwa cheap pale, wewe umemuuzia pesa nyingi hapa kwa sababu ya kujua jinsi ya kuweka maneno. Sema amen. Sema amen. Na the same service yenye angelipa pale pesa kidogo, hapo ukamuuzia pesa nyingi kwa sababu ya kujua the psychology of your customers. Sema amen. Ukienda kwa internet, tafuta sana, hebu utafute hiyo the psychology of customers. Utajua jinsi wateja hufikiria. Wateja lazima ujue vile wanafikiria. Usiingie tu kwa biashara just for the sake of kuingia. Lazima ujue mteja, kitu ya kwanza ataona unatake advantage. Ataona unataka kumkula sana. Hata kama unamuuzia kitu ya 100, anaona hii kitu inafaa kuwa 20. So lazima ujue jinsi ya kumleta hanunue. Sema amen. So wandada wengi wale wako na trauma, wale wamepitia kuumizwa, wanakasirikanga tu bure. Ah, hiyo kitu umeuza. Kwanza mwanamke anauzia mwanamke. Mungu atusaidie. So unaona mwanamke hata hiyo kitu umeuza sana hiyo. Hata si pahali pengine pale unamwambia cheap is very expensive. Na utamuuzia vizuri. Hebu simama kwa miguu yako. Kuna siku moja tutakuwa na siku ya kuongea kuhusu biashara. Na nikuletea hata watu expert. Unajua sometimes you take advantage, unaona ni kawaida. Unaona ni kawaida na kueleza hizi vitu. Hizi ndio zile vitu vinaumiza watu katika mabiashara. Mimi ni deal na mambo ya deliverance na nikuletee mtu wa kuongelesha kuhusu biashara. Because hapo ni watu wanaanguka. Na si lazima uende shule kusomea business. Hapana. Unaweza ukajifunzia hapa. Kwa hiyo simu uko nayo. Ukaingia hapo, ukaelewa the psychology of customers, the psychology of selling. Ukitaka kuuza kitu yako, jinsi ya unasoma hapo na unaelimika hapo, because there are a lot of materials katika hiyo simu yako. Sema amen. Bora tu ujue unafaa uende wapi, usome, uelewe, uone biashara ikiinuka. Sema amen. Inua mikono yako na uombe kwanza. Mwambie Bwana, kile ambacho ninaamini, ambacho si kizuri, ambacho sio chako, ninaomba kikang'olewe katika jina la Yesu. Moyo wangu ukafunguke, maisha yangu yakafunguke katika jina la Yesu Kristo. Makadula kashakarika palakatalabaha rika porokoshadabalaha. Let your word enter in my heart. Let your word enter into my heart in the name of the Lord. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Rearrange my mind. Rearrange my heart, O God. Uproot what is not yours, O God. Mwaka wa 2026 nitaenda kufaulu, nitaenda kufanikiwa, nitaenda kuona mema, nitaenda kupenya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kaduru kasodo katorobo shadaba, rika talababa baba, rika tolobo zoko roko talababa, rika talababa baba, rika talababa baba, riko totorebazianda la baba baba. In the name of the Lord Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of the Lord, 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 in the mighty name of the Lord. Hebu inua mikono yako, sema katika jina la Yesu, kila uongo nilioamini Uko kinyume cha neno la Mungu, ninauamuru ukang'oke ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Every lie I believed about myself contrary to God's word, I command you, be uprooted in the name of Jesus. Blood of Jesus, cleanse my heart from inherited and self-imposed curse. In the name of Jesus, I reject every grasshopper mentality assigned to my destiny in the name of Jesus Christ. Father, in the name of Jesus, I thank you and I pray for your people that every inward curse eating their destiny, eating up their life, my Father, my God, it shall be destroyed in the name of Jesus Christ. I thank you and I bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri.